Yeah, ni aje my people, SDK Online TV, Worldwide Madrid, that's my name. Asante kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe channel yetu.
Unataka kujua nani ambao tuko naye leo? Na tunapiga naye mastori kibao tofauti tofauti ambaye bado hujayajua na utakuja kuyajua. Kipindi chetu kitadadavua vitu vingi ambavyo hujawahi kukutana navyo, mastori tofauti tofauti. Unataka kumjua ni nani? Stay tuned.
Leo nimepata bahati ya kukutana na mtoto fulani hivi mzuri ambaye anapeperusha flag ya Singeli mtaani. Anakwambia ukimpenda safi tu, ukimchukia safi tu. Malkia huyo hapa huyu. Hivi utakuwa unatimiza miaka mingapi kufikia leo?
Wajue tu mimi ni mtu mzima basi, kuhusu miaka hiyo ni siri yangu, lakini ni mtu mzima.
Nimekagua Instagram yako masaa matatu yaliyopita, Mwasiti amekupost, ameshare na wewe kwenye Insta story kupitia njia ya birthday yako. Ukikutana na kitu kama hiki, nini unajisikia?
Kwanza najisikia fahari, najisikia raha sana kwa sababu Mwasiti ni msanii mkubwa na ambaye ameanza game muda mrefu. Kwa hiyo ukiona msanii mkubwa anakufahamu, maana yake tayari na wewe una kitu. Kwa hiyo nashukuru sana watu walioniwish birthday yangu.
Kwenu wewe na Mwasiti ukoje?
Mwasiti ana, tuseme ni, sijui nisemeje. Ni kama sijui ni foundation, sijui nini ambao inafunza wasichana ambao wanafanya sanaa ya maigizo, uimbaji. Yaani inafunza namna gani ya kuhandle ile career yao, inafunza namna kukabiliana na changamoto. Kwa hiyo na mimi ni mmoja wa wanafunzi pale katika ile nani yake.
Kitendo cha kupokea certificate, na maana ilikuwa tarehe 2 Novemba, ulipokea certificate hii kama umefuzu mafunzo ya kipepeo, si ndio?
Yes, Kipepeo Mweusi.
Hii ina karia gani katika tasnia yako ya muziki?
Yaani kwanza inaonyesha jinsi gani nimekuwa, kwa sababu msanii haitoshi tu labda ukawa unajua kuimba, kucheza, labda ndo sanaa imejitosheleza. Sanaa ina wigo mpana sana, kwa hiyo nimejifunza vitu vingi kutoka Kipepeo Mweusi. Kwa hiyo ile certificate inanionyesha kwamba mimi tayari yani kuna level fulani nimefikia.
Ukitaka kumjua Mima usimjue Mima kidogodogo zaidi, au sio bana? Mima amekuwa mtu fulani ambaye anafanya vizuri katika mziki wa Singeli. Turudi upande wa mziki sasa. Hongera kwa tuzo ya TMA.
Asante sana.
Hivi ulishawahi kuwaza kama utakuja kupata tuzo?
Nilishawahi kuwazaga kwa sababu unajiona jinsi gani napambana, pia jinsi gani nakuwa mshawishi, yani naweza kuwashawishi wasichana wengine ambao wana kipaji kama mimi wako mtaani, yani nawatia moyo, nawatia nguvu, pia wananiambia wanatamani kufika hata mimi pale nilipo. Kwa hiyo nilikuwa najiona ipo siku nitachukua tuzo na nastahili.
Ilikuwa kipengele gani?
Ni msanii bora wa kike wa Singeli wa mwaka.
Singeli imebadilisha nini katika maisha yako?
Singeli imebadilisha vitu vingi sana. Singeli ndo inanifanya mimi nakula asubuhi, mchana, jioni. Pia Singeli imeniletea vitu vingi sana vya kimaendeleo. Ndio.
Nilikusikia katika media fulani, uliulizwa swala la management na umekanusha kwamba hauna management. Unadhani unakosa vitu gani kukosa wewe management?
Ni kweli sina management na nakosa vitu vingi kwa sababu ukiwa management ina maana unakuwa chini, yani kila kitu wewe unafanyiwa, lakini ukiwa mwenyewe kila kitu unafanya mwenyewe. Lakini swala la muda tu.
Kwa hiyo ipi nzuri, kubaki mwenyewe ama kuwa na management?
Kuwa na management ni vizuri zaidi, lakini management ni masuala ya makubaliano. Ina maana mpaka unaniona hapa sijapata mtu wa kukubaliana naye, lakini akitokea mtu tukapeana vigezo tukakubaliana, basi nitakuwa chini ya management.
Vigezo vitatu vya mtu akitaka kuwa management wako.
Mimi nadhani kimoja tu kikubwa, yani anisimamie ipasavyo, yani hivyo vitu vingine ni vya kwenye mkataba zaidi.
Okay. Ukikutana na maneno yanasema Singeli ni mziki wa kiuni, jibu lako sahihi litakuwa ni lipi?
Singeli sio mziki wa kihuni. Anayesema Singeli mziki wa kihuni basi yeye ndo muhuni. Kwa sababu kama yeye sio muhuni, huwezi ukaona Singeli mziki wa kihuni kwa hatua aliyopiga sasa hivi. Kwa sababu tumeona hata viongozi wakubwa kwenye ziara za marais, wasanii wa Singeli wanaitwa kuperform. Sidhani kama ungekuwa mziki wa kihuni wangeitwa pale kuperform.
Nadhani niliona posti hii mwaka jana hivi, ulikuwa umepata nafasi ya kuperform jukwaa moja pamoja na Dulla Makabila, Mheshimiwa Rais.
Ndio, ndio. Kabisa.
Ilikuwa ni issue gani?
Ilikuwa tu ni ziara ya Mheshimiwa Rais na mimi nikapata nafasi.
Mima Malkia wa Singeli, tarehe 27 Desemba 2023 ulimposti Elisha na ukamwishi birthday, na alicomment na nukuu comment yake ilisema kwamba inshallah, inshallah mom, Mungu akuweke kwa ajili ya ahadi yetu ya kimakuzi ya kisanaa.
Ndio, ndio.
Nataka kujua collaboration yako ya kimaisha wewe na Elisha ukiachana na muziki.
Kiukweli Elisha tumefahamiana kwenye mziki. Na yeye ndo mtu wa kwanza ambaye alitoka yeye kunitafuta mimi. Lakini pia tuliwahi kuwa kwenye bendi moja ya Segere. Kwa hiyo katika, yani sisi tumekutanishwa na sanaa, na sanaa ndio imetukuza. Yani tangia tupo wadogo, tuko pamoja, tunakuwa katika sanaa, ndio maana tumekuwa ni marafiki wakubwa sana. Ndio.
So bado mpaka leo hamjapata nafasi ya kufanya project?
Zipo nyimbo ambazo tumefanya, nyingine zimeshaachiwa, nyingine bado. Yani kiufupi ni yani mwana sana.
Mshikaji sana.
Mshikaji kivile.
Na mlishawahi kuperform katika jukwaa moja?
Sana sana sana. Sisi ndo wasanii wa kwanza Singeli kupanda katika jukwaa la Sauti za Busara Zanzibar. Yes.
Okay. Dream yako ni msanii gani kufanya naye kazi na bado hujafanya naye kazi?
Kiukweli nawatamani wasanii wengi kufanya nao kazi.
Okay.
Yaani wasanii wengi sana ambao wameita hapa Bongo, mimi wote nawatamani, akina Mbosso, Diamond, Harmonize. Yaani mimi msanii yoyote anayefanya vizuri mimi namtamani. Yaani hata nikiamshwa usingizini, oya msanii fulani anafanya vizuri. Vipi? Yaani nikipewa tu hiyo chance nafanya. Mimi yani ni shabiki wa mziki mzuri. Yaani sina msanii maalum.
Nje ya mziki asubuhi mpaka jioni kuna mishe gani hapa katikati unafanya?
Biashara.
Biashara.
Yes.
Tunaweza kuizungumzia hapa?
Tunaweza.
Biashara gani?
Nguo.
Nguo.
Ndio.
Na kwa ukubwa wako na imani una wateja wengi sana.
Wateja wapo, inategemea kwa sababu biashara kuna muda inapanda, kuna muda inashuka, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Ai, ukiachana na mziki wa Singeli, mimi ana biashara ya nguo, au sio bana? Fanya kucheck katika Instagram yake utajua outfit gani ambazo anadili nazo katika media. Ai, mimi naona wasanii wengi kutoka Bongo Flava mpaka Singeli wanafanya competition kwamba kama vile wanalazimisha wawe na matatizo ili waendelee kusustain katika mziki. Vipi kuhusu wewe?
Yaani mimi sioni kama wanalazimisha kuwa na matatizo. Yaani wanaforce mziki wao uende. Kwa sababu kuna wasanii wengine mziki wao unategemea sana kiki. Lakini katika hali halisi ni njia tu ya kufanya, ya kupush kazi zao. Sio kama wanani. Utakuta watu wengine ni kwenye, yani shabiki wa kawaida unahisi kabisa msanii fulani na msanii fulani una matatizo. Lakini kumbe ukikutana wao ni washikaji, ila wanafanya tu vile mradi vitu vyao viende. Sababu sisi wa Tanzania watu tunapenda sana udaku, tunapenda sana umbea umbea. Kwa hiyo na wao wanatupeleka hivyo hivyo yani.
Hivi zawadi ya mwisho kununua mpenzi wako ilikuwa ni nini?
Niache mimi yatima wa mapenzi, sina mpenzi, niko single.
Jamani, Malkia anasema yuko single. Chukua hiyo. Na kupatia tuzo umpatie mwanaume mwenye mvuto wa Singeli. Utampatia nani?
Mwenye mvuto wa Singeli. Unataka kunigombanisha na kaka zangu? Mimi hiyo tuzo hapana, siwezi kugawa. Lakini wapo ambao yani wana muonekano yani Dulla Makabila, Sholo Mwamba. Kiufupi wanajitahidi, wanaenda na sanaa yao.
Sholo Mwamba, Manfongo wametoa barua nyumbani. Wazazi wamekubali, lakini wamekupa option umchague mmoja, utamchagua nani?
Simchagui yoyote.
Kwa nini?
Kwanza Mwenyezi Mungu anusuru kutembea na wasanii. Mimi sitaki kabisa ni kudate na msanii. Sijui lakini uko mbele, lakini kwa sasa hivi hapana. Yani kila nikikaa nikitafakari naona bado.
Kwa hiyo wewe unaweza kudate na mtu ambaye yupo katika industry.
Yaani mtu ambaye hayupo katika industry.
Shida yao kubwa inakuwa ni nini?
Hamna shida kubwa, ila kwa mimi tu yani sitaki. Lakini hata mtu huyo ambaye hayuko kwenye industry lakini awe muelewa. Kwa sababu kuna wakati mtu unalazimika kudate na wasanii wenzako. Kwa mfano kama nishapitia hiyo changamoto, nilidate na mtu ambaye sio msanii.
Yes.
Kwa hiyo hajui vitu vingi kuhusiana na sanaa. Kwa hiyo sometimes mimi nina vibe, nataka kwenda studio usiku, ananikataza, anajua labda mimi nataka kwenda kudanga, labda na mchepuko wangu. Lakini ukiwa na msanii mwenzako pia nakuelewa kwamba sasa najua zile ndo harakati. Lakini mimi tu binafsi tu kuna mavitu vitu ambavyo siwezi kuyasema hivi, lakini siwezi kudate na msanii mwenzangu.
Chukua hiyo. Mtu akikublutik katika WhatsApp unamchukuliaje?
Mimi namchukulia tu kawaida sababu mimi mwenyewe ndo tabia yangu. Yaani mimi mtu unaweza ukanitumia ujumbe nikausoma alafu kwa muda huo sina majibu au kuna kazi nyingine naifanya. Kwa hiyo naona huyu nikimjibu sasa hivi nitamjibu haraka haraka, ngoja kwanza nitulie baadaye nitamrudia. Lakini mtu mwingine akiona vile anahisi umemdharau sijui nini. Yaani mimi naonaga tu kawaida. Yeah.
Mimi anaringa, anavimba, anatamba.
Ukikutana na watu wa aina hii unawaambiaje?
Mtu akiniambia naringa, naambia naringa kweli. Naringa, niko hai na pumzi na afya njema. Natamba, acha nitambe, nikifa nitamtambia nani huko kaburini nimezikwa peke yangu. Kwa acha nivimbe, acha nitambe, acha niringe. Yote ni kwa sababu tu ya afya njema. Ndio.
Aya, naomba kusikia line yako moja ambayo nyimbo yako moja ambayo unaipenda sana.
Hizo kejeli matusi unayonitukana, mimi nakuona mshamba kama unalana. Mimi na wewe sio wa kwanza kuachana, tuliza mshono ya nini kuzalilishana. Kama mua umeisha utamu si utafuni na utema.
Ilikuwa katika kipindi chetu pendwa kabisa cha Take That, au sio bana? Mima anakwambia kama mua umekuishia utamu ya utafuni anautema. Karibu tena, asante kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe account yetu ya SDK TV au bana. Behind the camera Diwak Sure. We are out.